Mzee.
Punguza kidogo mwanangu.
Au iweke juu kidogo hivi.
Au wali
Au washa hii hapo.
Eh.
Washa hiyo hapo.
Punguza kidogo hapo.
Kidogo naumiza.
Ngoja ngoja ngoja. Punguza hiyo taa barabarani hapo.
Mara media gani mnataa hiyo? Ayoma.
Eh, ah, nikijua taa barabarani.
Sasa ile hela ulienda nao mimi singenunua taa.
Ndio hizi. Sawa. Pointi 6. Nachukua kwa mtani goli kama 7 hivi.
Ah, sasa ukisema kama huna uhakika.
Goli 7 kwa 2.
Au njoo kwanza.
Na alama 6.
Bwana, mimi katika kitu ambacho nimefurahi leo. Nimefurahi kweli kweli. Ni mashabiki, idadi kubwa ya mashabiki wa Yanga ambao wamekuja uwanjani, lakini pia idadi kubwa ya mashabiki wa Simba ambao wamekuja uwanjani. Pamoja na utani wote, hawa watu wameonyesha wana mioyo migumu, wana mioyo mizito. Hii timu yao ilivyokuwa ungaunga mwana, lakini hawa watu wametoka majumbani, wameonyesha kuja kuisupport timu yao. Tupigeni makofi kwa ndugu zetu. Mmeiheshimisha Kariakoo Derby, mmeonyesha kwamba mnajua mpira na huu ndio muda mwafaka. Sasa mlisema mechi ikiisha tuwaachie dabi yenu. Kwa sisi tunaona tuondoke wote hapa, tuwaache muendelee na mambo yenu. Lakini hongereni na tunawakaribisha tena msimu ujao. Sawa? Tuendelee. Kwa tumesema msimu huu kimsingi uko hivi. Tumepata pointi 6. Tumepata pointi 6, tumepata magoli 7. Yaani 5 jumlisha 2 ni ngapi? 7. Na kwao 1 jumlisha 1 ni ngapi? Jumla ni 7 ngapi? 7 kutoa 2 ngapi?
5.
5 haiwezi kuwakimbia. Yaani wako nayo kama ambavyo hutaki. 5 wanayo, yaani tumewapa hii 5 wa msimu huu wabaki nayo. Kwa wakitaka kujumlisha sawa, wakitaka kufanya magazeti sawa, 5 iko pale pale, hawezi kuikwepa. Kwa tumefanya balance tu ya 7 2, imebakia 5. Vipi? Kwa unawasha. Tulia, dawa ikuingie. Imebakia 5 ambayo tumewapa msimu huu. Kwa hiyo ukiulizwa na mtu yoyote, Yanga mwaka 2000 ngapi, 2024 huo, tuliwafanya nini Simba, wewe tamka tu 5. Usimrudishe kwenye mahesabu, atashindwa kukuelewa.
Au 5 ya mwaka 2024 inamaanisha nini?
Hii ni 5 ambayo kimsingi tulitaka tuwaonyeshe daraja lao. Na hii wiki nzima nyinyi wachambuzi mlikuwa mnatuambia Simba mbovu. Sisi Yanga tukawa tunabisha. Lakini leo naomba nithibitishe kuwaomba radhi. Nyie mlikuwa sahihi. Simba ni mbovu. Yaani leo rasmi nathibitisha. Au uongo wenzangu? Simba ni mbovu. Yaani sisi baada ya kumla leo tunathibitisha. Waandishi mlikuwa sahihi. Simba ni mbovu. Yaani wala lakini kwenye viongozi pale wako smart. Viongozi wanao wasiwabadilishe. Hawa viongozi watawafikisha nchi ya ahadi, waende nao. Timu tu mbovu, ila viongozi wapo.
Alan.
Ni nyakati mbaya tu, nyakati mbaya. Wabakishe viongozi hawa hawa, tuamke nao msimu ujao. Hawa hawa tuende nao. Yaani mimi nilikuwa nasifia Simba. Nilivyomla leo nimekubaliana na nyinyi wachambuzi wote. Simba kweli mbovu. Ila viongozi wanao. Makofi kwa viongozi wa Simba. Hawa waendelee na msimu ujao. Wabakie hivi hivi. Viongozi wao wanajua mpira. Kutoka 5 kupunguza mpaka 2 hawa watu.
Jobe kama Haaland.
Jobe kama Haaland ameingia leo.
Leo tulitaka tuwapige 5 zingine.
Ameingia huyu nani Fred Vunja Bei. Afunga goli naye abakie. Msimu ujao. Abakie ana kitu naye abakie. Fred naye abakie na Jobe naye ana mikimbio kimbio naye abakie. Msimu ujao watazoeana wale.
Tabia ya kwanza.
Saido naye bado kijana mdogo. Wampe muda. Yule kijana mdogo anachipukia, anaweza akapitia season mbaya, lakini wampe muda. Yaani ile timu ni nzuri, waendelee kuijenga, waache watu wao wape muda. Msimu ujao Haaland huyo. Msimu ujao Haaland na Vunja Bei waaminiwe tena. Watafanya vizuri.
Wapi semaji la kafu? Iko wapi semaji la kafu?
Dabi haiwezi kuwa mchezo. Inakuwa mchezo mwepesi baada ya tuwape pongezi kubwa sana wazee wetu wa Yanga.
Semaji la kafu.
Makofi kwa wazee wa Yanga. Yaani kuamka asubuhi leo wingu linatanda inaondoka. Wingu linakuja inaondoka. Wingu linakuja linaondoka. Wazee wakawaambia leo tutacheza kavu kavu. Leo hamna hata manyunyu. Kavu kavu tutapiga. Wazee wa Yanga watu wa maana sana.
Hapo aliyekuzaa wewe.
Kodi ambayo mlisema kwamba mlikuwa mnazidiwa.
Wazee waliniambia wewe tegesha kodi ya chatu. Yule chatu ni mnyama anayewinda, chatu wakimbizi anawinda. Hawa walipoanza kuintroduce vinguruwe vyao tukatega chatu. Kile kinguruwe kimekatisha pap. Chatu kapita nacho cha kwanza. Pap cha pili. Wakashtuka, yes. Na yule bwana anayetoa nguruwe na yeye aendelee. Aendelee kuwa motivate. Sasa hivi ni wale katoa nguruwe na watoto wake. Kesho atoe nguruwe baba, nguruwe mama na nguruwe baba. Awape.
Ali hajaonekana kutumia changing room ambayo imeweza shida ilikuwa nini?
Hiyo shida tumeshaitoa kwa sababu general coordinator wa mechi alikuwepo. Tulipofika sisi vyumba vyetu tuliona vina hali ambayo sio nzuri, vina harufu ambayo sio nzuri. Utaratibu wa mchezo unawasilisha unachokiona kwa general coordinator. Tumemwasilishia naye akaja kuthibitisha kwamba kweli hali ya chumba cha Yanga sio nzuri. Akatoka akatukabidhi eneo kwamba Yanga mtageuza hapa kuwa dressing room yenu. Kwa hiyo maelezo yote anayo general coordinator, kwa sababu yeye ndio mtaalamu alikuwa mechi, atawaelezea alipoingia chumbani aliona nini, yeye atawaambia.
Bwana leo Ahmed Ally ameshindwa kuongea chochote na waandishi wa habari baada ya mchezo.
Sina chochote. Unajua mbali na utani, yule ndugu yangu.
Mnampigia hata simu?
Ndio.
Yaani mbali na utani kwa yule ndugu yangu. Yeye nilikaa naye pale jukwani, kana anajifanya kama anachati hivi. Kama ndugu yangu wewe hauchati. Angalia na timu yako hiyo. Unaelewa, lakini namuonea huruma sana. Leo wala simtanii. Ifika leo sasa ndugu yangu namuonea huruma.
Kwa hiyo unampa pole kwa hali iliyomkuta leo.
Nampa pole, lakini asahau kufuata nguruwe wake mmoja wa leo. Wanao wawili tayari. Huu pia wamfuate. Yule bwana anaendelea kumpenda, ampe, lakini namuonea huruma kwa sababu anapitia mazito. Ya anapitia mazito kweli kweli. Hebu tumpeni pole Ahmed jamani. Anapitia mazito.
Pole. Pole sana, pole. Pole. Yuko wapi? Leta mkono hapo.
Ali hatimaye Guede anaongeza goli lake la tatu kwenye mechi kubwa anafunga. Watu walikuwa wakidoubt sana pengine kuja
Watu nyie ndio mlikuwa mna doubt Guede, oh mmepigwa, mnasemaje? Guede ameweka alama yake kwenye mechi muhimu, afunga goli ambalo ni safari yetu ya kwenda quarter final, lakini mchezaji mkubwa anaweka pia alama yake kwenye dabi. Zile moment ambazo unahitaji top striker wako aweze kuamua, ameamua. Lakini ukiachana na Guede, mimi nafikiri leo waandishi tukubaliane. Stephane Aziz Ki tumtoe jina la master, tuanze kumuita shule ya mpira. Yaani Azizi ndio shule ya football. Yaani mpira unapotaka kuchezwa, Azizi ndio mwalimu, ndio darasa lenyewe, inabidi uingie pale usome. Yule mtoto aliingia anaitwa nani wa Simba? Kuna beki mmoja aliingia, yes. Kile ni beki zuri, lakini hana uzoefu kwenye dabi. Kwa hiyo Azizi alishamgundua huyu mtoto hana uzoefu. Alipompress akachukua ule mpira, Azizi alikuwa anakuja kwenye box, angeweza kupiga pasi kwa Guede huku likawa goli, lakini akasema huyu ule mpira wake wa mkumbe mkumbe kama uwe huyo atakuja kunikuta, na kweli akamtegeshea tu mwili na mdogo akamuingia, tukapata penalty. Yaani Azizi kosa dogo tu tukabadilisha mchezo. Hili ni shule ya mpira. Yaani sasa hizi mkiwa mnamtambua Azizi, mnasema Aziz Ki shule ya mpira. Basi.
Ametoka Lomalisa ameingia Kibabage, lakini kuonekana kuwa na pengo kubwa kuweza hapa hali yake.
Shule la Azizi na shule.
Lomalisa bado sijaongea na daktari kujua amepata jeraha kubwa kiasi gani, lakini sisi Yanga tuna squad, hatuna katibu, tuna squad kubwa ambayo kila anayepewa nafasi ana uwezo wa kucheza vizuri.
Semaji la
Kwa hiyo alivyoumia Lomalisa tulijua ni mchezaji mkubwa, lakini tulijua nje ni mchezaji mkubwa pia.
hauna kiu, semaji
Ni na ameingia amedeliver. Kuna move moja nimeiona, sio kama umeiona hiyo. Chama alimkanyaga makusudi kabisa kibabake. Si ndio bwana? Yule si baba yake Chama angeweza hata kumzaa, lakini ndio hivyo hana huruma, kamkanyaga mtoto wa watu pale chini kabisa. Lakini ndio football, pengine damu ilichemka na yeye Chama akaona hapana. Tumesamehe. Lakini alivyoumia Lomalisa tuliona kabisa kuna nafasi nyingine ya mchezaji mwingine kuja kuonyesha kiwango kizuri. Na ameonyesha kiwango kizuri. Nampongeza sana Lomalisa.
Kamwe mashabiki wa Simba wamekuwa wakilalamika kwamba Chama hang'ai kwenye mechi ya Yanga. Mnamfanyaga nini?
Anang'aa, ana mechi zake. Ana mechi zake.
Mbona jamaa ya mtaa.